Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo vile ambavyo Mordekai aliamua kumake a stand ya kwamba liwalo na liwe, mimi siwezi muinamia Jehova na niinamie binadamu. Shida moja nimekuwa nayo katika hii safari ya wokovu ni kukataa kuinamia watu, ni kukataa kucompromise ile ukweli ninajua kuhusu Mungu wangu, ile ukweli ninajua kuhusu kutembea maisha ya imani, ya kwamba maisha yangu ni ya Jehova. Kukula kwangu, kukunywa kwangu, kulala kwangu ni Jehova.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye ana participate, mimi utukufu nampatia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inajenga imani ndani yangu ya kwamba ninaweza kufanya kazi ya kulinda mlango, mnilipe mshahara nikule. Lakini mimi ninajua ni Mungu amenipea ile kazi. Ni Mungu amefanya niwe pale na nipate kibarua. Ni Mungu anafanya niishi na nikule na nikunywe. Hivyo kukuinamia kama ndio kutafanya niendelee kukula, wacha unifute kazi. Mungu ambaye ninamuinamia anaweza niletea hiyo pesa hata bila kusimama kwa mlango. Are we together? Ya kwamba shida yake na Haman si kwa sababu alikuwa juu, ni kwa sababu ya worship. Shetani ako na shida na kanisa. Shetani ako na shida na Wakristo, watu ambao wataamua kumwabudu Yesu peke yake, watu ambao watakataa kucompromise na dunia, watu ambao watakataa kufanya mambo vile dunia inafanyaga. Praise the name of the living God. Wakati umekataa kucompromise, lazima kutainuliwa Haman. Lazima Haman atainuka.
Mm.
Mahamani wengine wanatokaga na familia yenu. Kunatokea tu mtu wa kukuchukia bure.
Mm.
Kunatokea mtu wa kukuendea na hakosagi mpaka masupport, hakosagi mpaka watu wengine mabackup ya familia ambao pia wanakubali ya kwamba anajifanyaga kama yeye ni nani.
Mm. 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 Mhm.
The problem is not you, it is who you worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni yule unayemwabudu. Kama haucompromise kama wao, wanasemaga unajifanya. Hivyo shida ya Mordekai na Haman ilikuwa shida ya kuabudu. Na hata leo shida ya Wakristo ni kwamba kama umekataa kucompromise na dunia, mahamani lazima watainuka. Watainuka wakiwa maneiba, watainuka wakiwa washirika wenzako, watainuka wakijifanya wachungaji wenzako, watainuka wakiwa watu wa familia yenu. As long as umeamua kusimamia imani ya kweli na umeamua liwalo liwalo, I will not bow to human beings.
Amen.
I will not bow to things of this world. I will worship the Lord and the Lord only. Nitaamka saa 8 ya usiku nimwabudu huyu Jehova, nimpigie magoti, nimulilie na nimwabudu katika roho na kweli.
Shon. Na unajua watu wa dunia they have easy way of fighting you because they can compromise and do anything.
Lakini siwezi mwabudu Bwana na nikiamka, Hawana limit ya kwamba hata kama tumekosana na fulani siwezi fanya hivi. Lakini wewe ukiwa mtu wa Mungu, hata mtu akikukasirisha, kuna mipaka haupiti. Wao hawanaga limit. They will go as far as you can think about, just to make you feel bad, just to prove that your worship means nothing. Ama hujawahi sikia wakisema mnajifanyaga vile mnaombaga huko?
Mm.
The problem is worship. The problem is worship. Usishinde ukijiuliza ni nini mnaulizanaga na wao. Ni ibada yako, ni imani yako kwa Mungu wa kweli. Badala ya kujua samaki anaishi majini, si kulinga. Kama hujawahi ona samaki ikiwa majini inafanya mkia hivi, inakaa kama inalinga hivi, si kulinga. Hiyo ndio njia ya kusurvive, kufunction kwa maji ndani, lakini inakaa kama malingo. Na yeye mtu wa Mungu function yake ni ya kumwabudu Bwana usiku na mchana. Fanyaga hapa, unaombaga hapa usiku. Wacha tukupangie tuone vile hiyo maombi yako itakusaidia. Inanisaidia sana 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 sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inasema ya kwamba Naaman akaamua ya kwamba haijatosha kudeal na Mordekai peke yake, nitadeal na Wayahudi wote. Na maandiko inasema kwa sababu alikuwa amechunguza na akajua ya kwamba Mordekai ni wa ukoo wa Kiyahudi ama ametokana na Wayahudi. Hivyo akajua sababu yake ya kukataa kuniinamia ni kwa sababu Wayahudi wako na imani ya kuinamia Mungu wao peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii itakusaidia uache kushindaga ukijiuliza ni nini wanakuulizaga. Shida si wewe, shida ni Mungu wako.
Amen.
Ukienda kwa ploti na imejaa watu wa dunia, watu ambao ni wa mazingaumbwe, na wewe umekataa kucompromise, wamejaribu kukuzima uache maombi, bado unang'ang'ana. They will fight you with everything. Wataiba mpaka nini yako ya kuweka nguo, na wakutafuta tu mvurugano. Watamwaga mpaka maugari kwa mlango yako ndio mchokozane. Watakugojea mpaka kwa geti ukitoka tu ndio waseme umewasukuma. Shida si wewe, wacha kusema ati ni juu wewe ni Mkamba, ati juu wewe ni Mkikuyu, ati kwa sababu si hiyo. Shida yako na wao ni worship.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake wanamtumikia shetani na wao wanajua kujifanya wako na Mungu, lakini tabia na mienendo yao ni kinyume na vile wanasema. Na ndio sababu Yesu akasema mtawatambua kwa matendo yao. Manake kwa mdomo kila mtu anasema ameokoka. Siku hizi mpaka washawi waliokoka, mpaka waganga waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wote wako kwa kanisa na mabaibo kubwa, wako na ushuhuda mrefu, ni waimbaji kukushinda, wakihubiri wako na mamistari yenye wewe huwezi pata. Lakini tafuta matendo yao. Hata wakikwambia ni wachungaji, sema aha, tuendelee tuone matendo. Ikifika ni kuchukia, ikifika ni kuongelelea watu, ikifika ni fitina, ikifika ni wivu, ikifika ni dhambi ya usherati, ikifika ni dhambi za ulevi, ikifika ni wivu na kijicho na kinyongo. Hiyo ndio inatofautisha a Jew and a non-Jew. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wengine wote walikuwa wamecompromise, lakini Mordekai akaamua, mimi si wao. When you know yourself and when you know your God, you will make a stand. When everybody else is bowing, you will make a stand. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na katika ndani ya siku ya leo ukawe mtu ambaye utaamua, ninajua Mungu wangu anaweza nisaidia na anilinde na wanaotamani niwainamie. Hata kama itabidi nifutwe kutoka kwa kazi yangu ya kulinda mlango, Mungu wangu anaweza nilisha kama Elijah. Elijah alienda akakaa mahali ambapo hakuna mtu, na Mungu alikuwa anahakikisha chakula kinampata hapo. Our God is not limited.
Nĩguo.
Usikubali kusukumwa na mambo, usukumwe na watu wainamie ati kwa sababu ya kusurvive na kukula na kukunywa. There is God in heaven.
Mm.
When you stand for God, God will always stand for you.
Nĩguo.
The problem is